Kumbukumbu za watu wa familia ya mzee Kigode walioangamia kwenye ajali barabarani zinaibua majonzi na machozi, huku hisia za kuwapoteza wapendwa wao zikiwakera mioyo. Jinamizi la kuwapoteza watu 9 kwa wakati mmoja, wote kutoka kwa familia moja, ikiwa ni habari nzito zaidi kuwahi kuipokea na kuielezea. Wenyeji wa kijiji cha Mahanga wakifika kuwafariji waathiriwa.
Yule nimemeet naye kwanza ni my brother, already amekatika. My sister Joyce pia amelazwa pale. Kijana wa my brother, my wife ako pale. Gari ilikuwa bado inateremsha, nikaona my son anateremshwa. So tulikuwa na George, tuka identify pia bibi yake na dota yake walikuwa pale. So na wamama wengine hao majirani.
Kwenye ajali hiyo iliyofanyika majira ya saa 3 jana usiku katika eneo la Kamukuywa, barabara kuu ya kutoka Webuye kuelekea Kitale, gari la kubeba abiria 14 ambalo lilikuwa limekodishwa kuwasafirisha watu wa familia hii kuhudhuria karamu ya kifamilia katika eneo la Matunda liligonga trekta lililokuwa likikokota trela iliyokuwa ikisafirisha miwa na kusababisha mauti. Magari mengine mawili yaliyokuwa yakija kwa kasi kutoka Webuye pia yakikumbana na trekta hilo na kuzua uharibifu hata zaidi.
Vile itakuwa suspected hiyo yetu iliingia kwa hiyo lori chini juu ilikuwa haina reflector, na ingine ikatoka nyuma pia ikakuja ikafinyilia. So tumepoteza watu ambaye ni wa maana sana, like my sister. She's like my mom, like my daughter is a third year at KMTC Nakuru. She was graduating July. My son did the O level last time, Vihiga High. So we are waiting for the results.
Idadi ya watu ambao wamefariki hadi sasa ikiongezeka na kufikia 19 baada ya watu 6 zaidi kuaga dunia walipokuwa wakipokea matibabu hospitalini. Miongoni mwa waliofariki ni dereva na kondakta wa trela hilo ambao walifariki papo hapo. Kwa familia hii, karamu ya furaha iligeuka ya mauti. Mipangilio ya kusherehekea msimu mzima wa Krismasi na mwaka mpya sasa imegeuka kuwa mipango ya mazishi na matanga ya jamaa zao. Makori Ngechi, Citizen Nipashe.